Spika wa Bunge Justin Muturi ameanza kuuliza maswali ya kwamba wabunge hawaji katika bunge, miswada sasa hata kumalizia kabla bunge halijavunjwa ni shida, hata ili swala la njaa sasa nani atalijadili? Hakuna mtu ambaye anakuja bungeni.
But I don't know what he expected. Right now everybody is worried of either a re-election or something else.
Kama
Yani sijui chenye Muturi ana expect today. I think yafaa waangalie kalenda ya bunge, waiangazie mapema. Either sheria ikuwe strict ya kwamba uchaguzi utaanza wakati fulani and it be as strict as that. Yani ni not uchaguzi, campaigns.
Campaigns, yeah.
Yeah, so that bunge litarun mpaka kalenda yake ikamilike, ndipo sasa kampeni zianze. So that, and to ensure that yafaa washughulikie hawa watu ambao huanza kampeni mapema. Unaona? Mbunge ukipatikana uko kwa mkutano wa hadhara na unazungumza masuala ya kampeni, uchukuliwe hatua fulani. If that cannot happen, you should not blame anybody, because believe you me, right now, no MP is interested in going in the parliament. He is more interested in knowing whether atachaguliwa tena. Na huo ndio ukweli wa mambo. So kuweka miswada muhimu nyakati hizi ni kuharibu wakati.
Yeah.
He will not get any quorum. Hatapata quorum na mingi ya miswada haitapitishwa. Kwanza unapitishia nani na ujua utarudi huko?
Unajua Destiny, nimekuwa nikiangalia quorum wa watu 50 wanakuja 39 peke yake katika bunge la watu and 49.
300.
Yeah.
Eh? Hao 300 wengine wameenda wapi?
They're busy.
No, jinsi mwenzangu ameeleza, kuna kiwewe kayai.
They are busy. Yeah.
Tayari mirindimo, like competitors wako hako kwenye bunge na wako mashinani. They are busy campaigning. Wana parliament kufanya nini? Honestly, inabidi aspirants wako kwa ground.
Aspirants are on the ground.
Unapiga masimu, mheshimiwa, watu kuoni, huyu amekuwa hapa, huyu ameenda hapa. Inabidi uondoke kwenye bunge urudi wapi? Mashinani.
Mashinani.
And you see our politics are very volatile, ndugu Kayai. Yaani hata kama mwanasiasa umefanya maendeleo na watu hawakuoni kwa wiki moja, it's a problem.
Yeah, it's a problem.
Wana assume kwamba hauko kwa ground.
Upo.
Ushaona? So pia kidogo, siasa zetu Kayai, hasa sisi kama wapiga kura tuna shida.
Sasa yeah.
Jamaa anahitaji akuone kila siku kwake ndiye akupigie kura.
But bunge yafaa livunjwa tarehe 10 Juni, bado iko mbali.
Ndio nakwambia kalenda ya kuvunja bunge either iko karibu sana na uchaguzi, unaelewa? Au sisi maadili yetu ya campaign yamedorora.
Yeah.
Unaelewa? Na anavyosema Desterio, hatuwezi walaumu wabunge on this one. Hatuwezi walaumu wabunge. Unamlaumu mbunge ajaenda bungeni, na akienda bungeni huku mwenye anataka kumnyang'anya hicho kiti amekaa tu kwa ground. Na hapo tu hapo wewe uko unatengeneza miswada na mwenzako anakudicampaign. Unatengeneza miswada na mwenzako anakudicampaign. You think you will settle in parliament?
Hawezi kukaa.
Yeah.
Na watu wa masimu nao ndio hao.
Na vile tu kidogo unafika bungeni, papa mwenzako ndio ashafika.
Yeah.
Tuko kwa matanga mahali fulani ya hainyele fego.
Na sisi hatuna chochote.
Na sisi hatuna hatukuoni. Hata umetuma mtu anakuambia tumechoka kuona watu umetuma, kuja mwenyewe.
Kuja mwenyewe.
Kuja kwa ground. Yeah, I'm also told kuja kwa ground. Kuja kwa ground, we want to see you.
Yeah.
Wanaambiwa. It's not easy, KI. And I'm telling you, sisi wananchi tumesukuma pakubwa hawa bunge kutoka kule. Because we want to see them every time. Asipoonekana mheshimiwa huonekani, hauko kwa ground. And they ask you a very rhetoric question. Wewe uko kwa kura kweli?